Katika chaneli yetu. Chaneli yetu ina mambo mengi sana. Kwanza wote wazima, na kama ambao hampo poa, Mungu awape wepesi, maana Mungu ni wetu sote, tunamtegemea kwa kila kitu. Haya, leo tusipoteze muda sana. Leo nimekuja hapa, nimekuja kuongea na nyie. Nimepata email nyingi sana, message nyingi sana, hasa kwa baba wanaume yani. Kweli nimepata message nyingi nyingi sana mpaka nimeona bora tu nitoe video tujadiliane, tupeane ufahamu. Mnaniomba nifundishe jinsi gani ya kumridhisha mwanamke. Mmeniomba sana sana sana, nimepata email nyingi sana, message nyingi sana jinsi gani ya kumridhisha mwanamke. Ni jinsi kweli ya kumridhisha mwanamke? Hapana. Tusiwe selfish. Tuzungumze jinsi gani ya kuridhishana, sio kumridhisha mwanamke tu. Hata mwanamke pia anatakiwa akuridhishe wewe baba, wewe kaka. Tuongee. Unajua tunapoongelea swala la mapenzi, namaanisha mahusiano, namaanisha mke na mme, Bana, hapa hakuna mkubwa, hakuna mdogo, yani hakuna huyu ndo ana haki ya kufanyiwa hivi na huyu hana haki ya kufanyiwa hivi, au huyu always anatakiwa awe chini. Hapana. Tunapoingia kwenye kale kamchezo bwana, wote tuko sawa. Unachotaka wewe ufanyiwe ndio na mwenzio anataka afanyiwe hicho. Kwa hiyo kama wewe mwanaume unachotaka ufanyiwe ndicho na mke wako naye anatakiwa afanyiwe. Kwa hiyo wewe mwanamke unachotaka ufanyiwe ndicho na mume wako naye anatakiwa afanyiwe. Sasa tuangalie tunalizishana vipi? Cha kwanza, kiukweli kuridhika ni inaanzia kichwani. Yaani namaanisha inaanzia kwenye akili, yani inaanzia kwenye ubongo. Namaanisha inaanzia kwenye ubongo. Kama utakuwa na amani wewe hapa tuongelee kuhusiana na walioko ndani. Tusiongelee wale boyfriend na girlfriend, tunaongelea mahusiano ambao watu wanaoishi pamoja. Kama uko kwenye ubongo wako uko na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kama kwenye ubongo wako hauna amani, manake ubongo unapoanza kufikiria kuhusiana na mapenzi, ubongo ndio utapeleka moyoni, okay, I feel. Baada ya moyoni itarespondi kwenye mwili sasa. Mwili unahitaji. Lakini kama kwenye ubongo hamna hata lile wazo. Leo mke wako kakuboa, kakuuzi, Afu unatoka kazini hajasema samahani, hajayajenga, unakuta akakuandalia, anajiandaa kwa mechi. Unategemea nini kitatokea hapo? Wewe una stress zako za kazini, Plus kakuboa ndani, Afu unafika eti ametengeneza nani? Ile kinywaji yetu nimefundisha last time ya kuongeza nyege. Hazitaongezeka nyege, Hazitaongezeka. Cha kwanza kabisa tunachotakiwa ni ku make peace in mind. Baada ya ku make peace in mind, make peace in heart. Mwili ni matokeo sasa ya nini kilichoko ndani. Kwa sababu hapa tunapozungumzia, tuzungumze kwa usawa. Tusizungumze kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Tunazungumza kama couple. Unapoona umemkosea mwenzio, amjishushe basi. Hata kama ni kaka, ndio naongea na we kaka. Jishushe. Hapa nimekosea kweli. Msema samahani basi. Ukishasema samahani, nini kinafuata? Kwanza muandae mwenzio kuanzia mchana. Umemuuzi ndio, muondoko umemuuzi jana usiku, uko kazini, mtumie ka message, I'm sorry baby, nimekukosea hichi, samahani. Hautapungukiwa kitu. Unauacha uigo pembeni, omba samahani. Na mama sasa naye atakapo, oh, kajua kakosea, okay. Tunapozungumzia ule mchezo bwana, ule mchezo hauna mzee, hauna kijana. Wewe usijione kwamba umeshakuwa na wajukuu, sijui ushazeeka, hujazeeka, na ndio maana mnalala chumbani.
Mnafunga mlango mkiwa wawili. Kama mnajiona umechoka, umezeeka, kwamba mapenzi tushazeeka, mbona mnafunga mlango? Mbona mnalala wote wawili? Si mwachane chumba. Mapenzi hayana uzee. Ni jinsi gani wewe kuyatengeneza kila siku kuwa mapya. Namaanisha kwamba misunderstanding zipo kila siku. Jaribu kuzi overcome zile misunderstanding between you two. Mfano, kaa chini jiulize, mimi na mume wangu kila siku tunakaa tunagombana, au mimi na mke wangu kila siku tunakaa tunagombana. Kwa nini? Nini chanzo? Kaa utulie vizuri, kama kweli unahitaji mahusiano yako na unahitaji kuridhishwa au kuridhisha, kaa chini jiulize mahusiano yako ni nini kinapelekea unakuwa huna hamu ndani. Oh, kwa sababu huwa ananifanya hichi na hichi na hichi na hichi. Ukishamjua mtu unajua jinsi gani ya kudili naye. Okay? Kama ni wewe mama ndio umepata solution, kaa chini, rekebisha. Kwani kusema samahani na kutokurudia kwani ni shilingi ngapi? Haigharimu chochote. Na we baba, Umejiona umekosea, shuka. Jamani, aka kamchezo bana kanahitaji usawa. Shuka chini, simaanishi umpigie magoti, hapana. Omba msamaha unapoona kwamba umekosea, omba msamaha. Ngoja niwaambieni, hivyo vimichepuko mnavyosema kwamba ukienda nje unapewa mapenzi au ukienda nje wewe mama unapewa mapenzi vizuri, au ukienda nje wewe baba unapewa mapenzi, hakuna jipya. Hakuna jipya hata kidogo. Nini unajua? Jiulize kule nje unapewa nini? Kama wewe ni mwenda nje sana, mnenda kwa mara ya mwisho ukachunguze kile unachopewa ni nini. Na wewe kama mama una mtokaji sana wa nje, nenda kwa mara ya mwisho ujiulize huyo mtu huyo kiboyfriend cha huko nje kinakupa nini? Tukija kwa upande wa kina baba, unavyoenda nje, utamkuta dada kawa msafi, kajipodoa, anajishusha. Kuna ile anaongea na simu na wewe, baby, baby I miss you. Sikia ina. Hata kama ana act, lakini tayari kashakuteka. Ni vile mwanamke unatakiwa unakuwa soft, tayari kashakuteka. Anakupa nini sana sana kitandani ambacho mke wako akupi ndani? Anakupa nini? Hamna. Cha kawaida ni kile kile ambacho nisema mapokeo, unaona ndio tofauti, kwamba amekuwa humble kwako, amekuwa chini kwako. Mwanaume siku zote anataka anyenyekewe, na wewe pia hajakunyenyekea kule chumbani, wewe ukiwa umesimama wima, lazima nao unashuka, mnalingana level, ndio mambo yanaenda vizuri, si ndio? Sasa na wewe dada kule nje unakoenda, Unafanyiwa nini cha maana? Hamna. Unakofika kule hicho kimchepuko, sijui ndio kijana ndio umekikamata, umeacha mume wako ndani, kikwaza kinakuwa kinashuka chini, oh baby pole, baby hichi, baby hichi, baby. Sasa amjiulize kipi kipi hapo? Hayo hapo mume wako hawezi kuyafanya ndani? Anaweza. Mambo ni yale yale. Ukishapata fundisho kwamba huyo kule nje ananipa nini mpaka mimi kinanifanya nitulie, ananipa amani. Sasa kwa nini amani usitafute ndani mwako wewe? Tafuta amani ndani mwako. Ukishagundua hilo kwamba ndani mwangu mimi hakuna amani, tengeneza. Otherwise utamaliza hata supplement utamaliza za kuongeza nyege, za kunini, za kunini na kunini, lakini hakuna kitu. Kuridhishana ni watu wawili, mapenzi ni watu wawili. Na unapofika kwenye kale kamchezo kachumbani, bwana bwana, ndio maana tunafunga mlango. Ile ni dunia nyingine kabisa, hailingani na sebleni. Wewe ni baba, sijui kichwa cha familia. Sebleni wewe ni bibi, una wajukuu sijui 6, lakini ukishaingia chumbani kale ka dunia bana ni kengine. Yaani kule unajiona toto ndogo, yani tofauti. Kwa hiyo kila mtu kule tunakuwa kwenye level moja. Yaani wewe unakuwa chini na kuwa chini, mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli kwa leo ni yangu ni hayo. Kama utakuwa umependa ufafanuzi wangu, please niambie maoni yako hapo chini.
Hayo ndio maoni yangu mimi ninavyoona kuhusiana na upande wa kuridhishana. Tafuta solution, clear misunderstanding kichwani, muache kuuziana uziana. Kuna vimauzi vingine ambavyo havina mbele wala nyuma, unaweza ukaviclear tu hapa. Otherwise, ndugu yangu, kaka, dada, hata uwe fundi kiasi gani kitandani, kama hujampa amani mke wako ni kazi bure. We mama, hata uwe fundi kiasi gani kitandani, umpepete mpaka umwambie juu, chungulia dirishani kuna nini kule nje. Kama humpi amani mme wako, haujamridhisha bado. Kaka we kama ni mcheza mechi vizuri, hata kama unaenda raundi 100 kwa wakati mmoja, kaka, kama haumpi amani mke wako, huwezi kumfikisha kileleni, kwa sababu kilele cha mwanamke kinatokana na amani, feelings. Akiwa na amani atakuwa na hisia. Akiwa na hisia atakupa, yani ndio matokeo ya kwenye mwili wake, utaona mwili wake unaitika yes, unaweza kumridhisha. Unajua mwanamke ukimpa amani, kuridhika kwake ni kitu kidogo sana. Unaweza hata ile unaanza kumpa romance tu, mwanamke tayari kashalizika, kwa sababu cha kwanza umeanza kumpa amani. Lakini kama humpi amani bana we, utakuwa unatwanga kila siku kwenye kinu, unatwanga kila siku kwenye kinu. Mwanamke bado atatoka, ataenda kuchukua leo na house boy, kwa sababu kamempa amani. Na we mama, hata kama unajua kupika kama malkia, unajua kupika, umeenda shule na shule kwa ajili ya unajua kupika, kusafisha nyumba, kufanya, kama haumpi amani mme wako, Kila ukiingia chumbani utakuwa unasema hivi, mimi na kasoro gani? Uzuri ninao, lakini mume wangu anifikishi kileleni. Mume wangu anatoka sana. Sawa, wanasema mume sijui mwanaume hachungiki, oh mwanaume hata umpe nini atatoka tu. Hemu acheni hizo kauli. Fanya yanayokuhusu wewe ndani mwako. Mengine mwachie yeye, atajibu kwa Mungu wake kwamba kilikutoa nini iwapo nilikupa mke akakupa hichi akakupa hichi. Tusipoiziane, yani tusiwekeane sumu kwenye mind. Kama wewe ya kwako yamekushinda, yaisha kushinda kabisa kwamba mimi siwezi kuendelea na ndoa, usiwapoison wengine. Mwanamke, kamata nafasi yako kama wewe. Jitahidi kama wewe, tengeneza nyumba yako. Mwanaume na wewe simama wewe kama wewe, achana na vikao vya vijiweni kusema kwamba oh wanawake hawalizikagi. Hapana, tengeneza familia yako, utaiona iko tamu, utaiona mbingu ndogo ukishaelewa wapi usimamie. Ndoa, sijui unyumba, chumbani utapaona bana, utakuwa ukienda kazini unahisi tu nirudi nyumbani, hata kama mmeshamaliza miaka 100 mko pamoja, utakuwa kila siku unamuona mkeo kijana, utakuwa kila siku unamuona mmeo kijana, na utakuwa ukiwa na amani. Kama mwanamke ukiwa na amani, lazima utafikiria jinsi gani ya kumfurahisha mme wako. Na mwanaume ukiwa na amani, misunderstanding ipo, haikwepeki, lakini unajua jinsi gani ya kuovertake, unajua jinsi gani ya kusawazisha. Hapo hata ukiboost tu hata tende na maziwa, kitu hicho kinasimama mpaka asubuhi. Upo? Kwa elimu jamani, usisahau kusubscribe, muite na rafiki yako, mbe kuna mambo mazuri. Ukiwa na shida yoyote usisite kunitumia message, email. Mi niko hapa, nitatengeneza kwa ajili yenu. Asanteni.